فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema mahari ni haki ya binti anayeolewa, lakini kuna jamii nyingi mahari huchukuliwa na wazazi au walezi wa binti, na mara nyingi wazazi ndio wanaoamua kiasi cha mahari ya binti. Wengine katika hao wanajua na wengine hawajui kama binti ndiye mwenye haki ya kumiliki mahari yake. Je, hukumu yake ni nini kwa hawa watu wanaokula mahari za binti zao? Jawabu ya wenye ilmu, mahari ni haki ya mwanamke mwenye kuolewa, sio haki ya baba yake, wala sio haki ya walii wake, wala sio haki ya yeyote katika jamaa zake au watakaosimamia ndoa yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanawake haki hii kama ni tunuko kutoka kwake Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya waume zao. Amesema Subhanahu wa Ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake, kwa maana wake mnaowaoa, mahari yao kama ni tunuko kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni haki yao. Kwa hiyo hakusema Subhanahu wa Ta'ala wapeni mawalii wa wanawake, wala hakusema wapeni baba za wanawake mnaowaoa. Akasema muwape wanawake mahari yao ikiwa ni tunuko, kwa maana ni haki yao wao, ndio ambao wana mamlaka na maamuzi namna gani waisarifu mali hiyo wanayopewa katika mahari. Kisha vile vile Subhanahu wa Ta'ala amejalia kusamehe baadhi ya haki hiyo ni kutoka kwake mwenyewe mwanamke anayeolewa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria, ikiwa watakupeni kitu kwa ridha yao katika haya mahari baada ya kushapewa, basi kuleni kwa furaha na kunufaika, kwa maana ni halali yenu maadamu wamekupeni wenyewe kwa ridhaa yao kitu katika hayo mahari, basi mnaweza mukala kwa furaha na kunufaika. Kwa maana ikiwa mwanamke baadhi ya mahari atamrudishia mumewe, atamsamehe, atamrudishia baadhi kama robo au nusu au kile ambacho anachotaka atarudisha, basi mume ni halali kwake kutumia yani hicho ambacho atapewa na kurudishiwa katika mahari aliyotoa. Kwa hiyo wazazi au mawalii watoto wao na ambao wao wanasimamia ndoa zao katika wanawake, wanapaswa wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili, na waelewe kwamba mahari si haki ya baba wala ya mtu yoyote yule, bali ni ya mwanamke mwenyewe anaolewa peke yake. Na kwa hivyo wasiwanyang'anye watoto wao mahari yao, bali wasichukue chochote katika mahari isipokuwa kile ambacho mwenyewe mtoto wa kike atakitoa kumpa amtakaye, ikiwa atampa mzazi wake baadhi ya mahari kama ni hadia, au atataka kutoa sadaka atawapa maskini, au chochote anachotaka mwenyewe, ana haki ya kutumia mali yake kama anavyopenda. Hata hivyo, walii ndiyo ambaye anakisia mahari ya mtoto mwanamke, lakini anatakiwa afanye wepesi, asidai mahari mingi akawa kaweka kizuizi mbele ya mtoto wake kupata kuolewa, kwa sababu kama atadai mahari iliyokuwa mingi, basi bila shaka huenda mume akashindwa, na kwa hivyo atakuwa akishaweka kizuizi mbele ya ndoa ya binti yake. Hata hivyo, ikiwa binti atadai mahari mingi, basi yeye wali amri anatakiwa Ayapunguze, aweke kiasi ambacho anaweza kumudu yule mume anayekuja kutaka kumuoa kwa ajili ya kuleta taisiri na kusahilisha kuolewa binti yake. Ama ikiwa yeye binti mwenyewe atataka mahari yaliyokuwa chini kuliko ambayo wali amri kayaweka, basi vile vile inapasa wali amri asishadidie kudai mahari makubwa, hususan kwa kuzingatia hali ya mume anayekuja kumuoa, yasije akamshinda halafu ikawa ndio sababu ya kutokuolewa kwa mwanawe. Kwa hivyo atizame kiasi cha wastani na atizame hali vile vile ya mume ambaye anakuja kumuoa, na vile vile ikiwa binti ameridhika na mahari yaliokuwa kidogo kuliko yale ambayo kakisia wali wake, basi vile vile ni vizuri kuwafikiana naye, hususan akizingatia hali ya mume ambaye anakuja kumuoa. Wallahu a'lam.